Na huyo huyo ndo anakusaidia hata wakati mwingine umefulia, ndo anayekusaidia. Siku ikitokea Mungu anaweza kukupa huo mtihani, hapa amefanya kitu. Wacha kuweka urafiki kama ndo siku hiyo asikupe tena mandazi iwe mwanzo na mwisho, kwa sababu sio na anayekulipia ada, kwa sababu wewe ndo unatengeneza mandazi yako ya maisha na familia yako. Lakini ukisema sijui na nini, ngoja tu, umekwisha historia yako na ndoto yako imeishia hapo. Hapa ndipo unapotengeneza ile confidence kwamba huyu ndiye rafiki yangu na ndo anayenibeba kila siku, hata nikiuma ndo wa kwanza kukimbia kumuita patroni. Lakini hapa sasa ndo tuko kwenye masomo, hakuna jinsi, kula kama sheria ambavyo imekuelekeza. Sawa sawa nao. Tutakuwa waamuzi wazuri sana kwa kina Kayoko. Nani amesema anapenda Kayoko? Ni wewe. Kayoko huyo kesho kutwa anastaafu. Umeona hapa Baraka Addison Mpenja, mimi sasa hivi hapa nakwenda kustaafu, atakuja kuibua wengine wakina sio hapa wakina Addison Mpenja ndio umeona hapa tayari. Katika hatua marehemu wakina Charles ila walishaondoka, wakina Addison Mpenja ndio hapo wameshika. Wakina Juma Nkamia walishaondoka. Wale ndio wale pale wanafanya hizo kazi, si ndio? Kwa hiyo na ninyi jitahidi, walikuwa na Halima Mchuka ndio alikuwa mwanamke pekee tunamsikia anasema mimi ipo siku nasoma nitakuja kuwa kama Halima Mchuka. Kila sasa mimi ipo siku nitakwenda kuwa kama Halima Mchuka. Na Mungu akatimiza ndoto yao. Kwa hiyo na wewe naamini unasema ipo siku nitakwenda kuwa kama Ramadhani Kayoko, si ndio? Utakuwa kama Kayoko na utampita Kayoko, kwa sababu umri wa kwenu na maisha yalivyo ya sasa kiulimwengu ni tofauti na wale wakiwa wanajifunza. Wewe sasa hivi una access nyingi sana. Kwa hiyo wewe kuwa na ndoto ya kwamba nataka niwe kama Kayoko na nimpite, nionyeshe kwamba mimi nilikuwa kama Kayoko, najifunza niwe kama Kayoko, lakini nataka niwe zaidi. Mwambie Mungu kila siku, nataka nijifunze kama Kayoko na niwe zaidi ya Kayoko. Mungu anasikia kile unachokine. Wanasema kuna division 1. Kwa amekwenda hujapata division 1 hiyo, hakikisha division 1 hapo umefanyia kazi.